Kuna dhana ambayo ni maarufu sana ambayo wanasema kuwa hii dunia kuna watu takriban 7 ambao unafanana nao, kwamba kuna watu 7 katika nchi mbalimbali duniani ambao mnafanana nao ama unafanana nao. Kweli imewahi kutokea mara nyingi tu pale ambapo unakutana na mtu anafanana kweli kweli na mtu fulani, na hii ni moja kati ya kitu ambacho kimetokea kwenye audition za Bongo Star Search hapa Dar es Salaam, ambapo zimefanyika 3 mfululizo kutokana na kuwepo watu wengi sana. Huyu hapa jamaa, hii video alipost Ommy Dimpoz kwenye Insta story zikimuonyesha huyu jamaa ambaye anaimba na vile vile anafanana na ALIKIBA. Ukimsikia sauti yake ni kama ALIKIBA kabisa anavyokuwa anaimba, lakini sio tu hivyo, bali hata sura yake pia, pozi anavyosimama, tege kidogo ni kama Ali. Na cha kufurahisha zaidi ni kwamba kuna namna ambavyo Ali akiwa anacheka mdomo kama unaenda pembeni hivi. Sasa na huyu jamaa anafanya hivyo hivyo. Hebu angalia hii clip alafu utasikia sauti ya Madam Rita anasema, da jamani, kweli duniani wawili wawili. Hebu sikiliza.
Yep. Ule ugonjwa ulioniacha nao mi bado sijapona, hata mapenzi ulioniacha nayo yamebaki jina.
Sina.
Presha sina, ugonjwa sina, jina lako ninalo, uwepo wako tena
Sina.
Language, eh?
kwa foleni, hata kama nipo nyuma tapata lazima asile.
Ah, God. Watu duniani watu wawili wawili. Semana.
Basi ndo hivyo, huyu mwamba anafanana kweli na ALIKIBA. Sasa sijui kwenye audition alifanikiwa kupita. Ukweli usema, truth be told, kwamba hakutakuwa na ALIKIBA wawili, ALIKIBA ni yule yule. Kwa hiyo huyu jamaa kama anataka afanikiwe, basi inabidi awe na njia yake mwenyewe, kwa sababu sidhani kama atafika mbali sana kwa kuwa kama ALIKIBA, kwa sababu there will never be two Alikibas. Ni ALIKIBA mmoja tu ndio ambaye huyu tunayemfahamu sasa, lakini sio mbaya kama anamuinspire kiasi hiki ambacho tunakiona hapa. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.